Ya Bwana asifiwe. Na nimekuja niweze kuwajulisha Tanzania kwamba tunayopitia Tanzania kwa sasa na miaka ya nyuma ni kwa sababu tumejitakia wenyewe kwa aina ya viongozi ambao huwa tumeamua kuwaweka mbele watuongoze kwa mikono yetu wenyewe. Kanisa la Askofu Gwajima limefungwa kwa sababu ya aina viongozi tuliowaweka mbele watuongoze. Tunatoa kodi, tozo, ushuru wa namna mbalimbali ambazo nyingi zao hazikuwa na tija, ni kwa sababu ya aina ya viongozi tuliowaweka kwa mikono yetu wenyewe. Mifumo ya ajira ambayo ipo ndani ya nchi yetu. Mwalimu anaajiriwa, anafanya kazi ngumu, anapata mshahara mdogo usiolingana na ugumu au na tija ya kazi ambayo anakuwa anaifanya. Ni kwa sababu ya aina ya viongozi ambao tumewaweka mbele yetu waweze kutuongoza. Maisha haya ambayo tunaishi ndani ya nchi yetu, tunaishi kama watumwa, ni kwa sababu tumeamua kuwaweka viongozi watuongoze ambao watatufanya kuwa watumwa, nao tumewaweka kwa mikono yetu sisi wenyewe. Ikiwa mamlaka zinakuwa na uhuru, haziwi na mashaka kupambana na kanisa la Mungu, haziwi na hofu yoyote kwamba tunapambana na kanisa la Mungu. Uwe na uhakika kwamba mamlaka hizo tumeziweka kwa mikono yetu wenyewe ili zituumize, zitutese, zitufikishe eneo hili ambalo tunalia kwa majonzi na machungu mazito, lakini Mungu asikii. Hii ni kwa sababu ya aina ya marais tunawaweka, ya wabunge tunawaweka ambao wanatuumiza kwa sababu ni laana. Mungu ameamua kuacha tuendelee kuumia kwa sababu hakubaliani na aina hii ya viongozi waongoze taifa lake. Taifa la Tanzania ni taifa la Mungu, na Mungu ametuweka watu wa aina ya sisi ili tuweze kuwapa mtazamo sahihi watu wa Tanzania, ili waweze kuamka, waweze kubadili mitazamo yao. Mwisho wa siku tuweze kukomboa taifa, na tutakomboa taifa kwa kuanza na kuweka viongozi ambao watawaadibisha watu katika njia ya haki. Na hakuna kiongozi ambaye atawaadibisha watu katika njia ya haki atakayetokana na chama cha siasa. Kama baba zetu waliotuletea uhuru ndani ya taifa hili kutoka kwa mkoloni wangekuwa na mtazamo sahihi, sio kwamba hakuwa na akili timamu. Ninaposema utimamu wa akili, ni utimamu wa akili ambayo inaweza kutazama mambo sawasawa yenye kuleta tija kwa taifa kwa miaka yote ya kuishi kwa taifa hilo. Leo tuna viongozi ambao wanatuumiza ni kwa sababu msingi uliowekwa wakati tunapata uhuru ni msingi uliowekwa katika namna dhaifu. Aina ya viongozi ambao wanaendelea kutuongoza, wanatuongoza kwa sababu ya msingi uliowekwa tokea tunapata uhuru, ni msingi ambao unafanya waendelee kuishi hivyo. Ajira hizi ambazo tunaita ajira ni utumwa ambao Watanzania tunaishi kupitia, lakini sisi tunaona kwamba ni kazi. Mwalimu unafanya kazi ngumu, mshahara kidogo. Polisi unafanya kazi ngumu, mshahara kidogo. Unatoa kodi, unatoa tozo, unatoa ushuru kwenye kipato unachokitabikia kwa jasho lako. Sio mapenzi ya Mungu. Mambo haya yalianza tangu kale, wakati Mungu ameona dunia imeharibika, imepotea sana, inaelekea ambako siku ambako itakiwa elekee. Aliamua kulitenga taifa la Israeli kuwa taifa la mfano kwa dunia, ili mataifa yote yaige mfano wa taifa la Israeli, wajue hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwa, kwa aina ya taratibu za uongozi, kwa aina ya taratibu wanazoendesha maisha na sheria zao, kwamba mataifa yote yatapoona sheria za Israeli yatajua kwamba taifa lile ni taifa la watu wenye akili, kwa sababu ya aina ya sheria wanazoongozwa kwazo zinawapa kuwa na utaratibu au kuwa na maisha yenye utulivu na amani. Hivyo yanapaswa kuiga.
Wakati fulani Mungu akiwa amemweka Samueli kuwa mwamuzi juu ya taifa la Israeli, Waisraeli walipoona Samueli amezeeka na watoto wa Samueli wamekengeuka, wameanza kujipatia faida zao wenyewe, wakashindwa kudetect ni namna gani Mungu anataka kiongozi awe. Wakataka wawe na kiongozi ambaye ni mfalme kama mataifa mengine, yani kiongozi atakayetokana na chama cha siasa kwa nchi zetu za leo. Wakamwambia Samueli, tunataka mfalme kama mataifa mengine, jambo ambalo Mungu lilimchukiza. Mungu kumweka mtu wake atayechukua maelekezo kutoka kwake ili awape watu wake ni ishara kwamba Mungu mwenyewe ndiye anayewaongoza watu wao. Mnapomtaka kiongozi wa siasa aongoze watu wenu, awaongoze ninyi, ina maana mmekataa Mungu asiwaongoze. Ndio maana mnaishi maisha ya ugumu, maisha ya utumwa, maisha ya kutoa tozo, kodi, maushuru kwenye kila kitu ambacho unatumia jasho lako. Fungu la kumi badala ya kumpelekea Mungu, sasa hivi fungu la kumi mnapelekea mamlaka na serikali, jambo ambalo linazidi kuwaletea laana wenyewe. Hayakuwa mapenzi ya Mungu, hayakuwa mapenzi ya Mungu. Tunatakiwa turudi kule ambako tulitakiwa kuwa. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Samueli mpaka kuzeeka kwake alikuwa akiongoza taifa la Israeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya maadui wa Israeli siku zote ambazo Samueli mtu wa Mungu aliyepokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya Waisraeli alikuwa akiliongoza taifa. Taifa liliishi katika hali ya amani. Lakini hawa viumbe waliamua kukengeuka. Katika Samueli 8 kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi: Hata Samueli alipozeeka aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili aliitwa Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakakwenda kwa Samueli Rama, wakamwambia, angalia, wewe umezeeka na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tuteulie mfalme atutawale kama mataifa mengine yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Hili ndio kosa ambalo wazee wa Israeli walilifanya. Wakakaa kikao wakasema, hatutaki kuongozwa na mtu wa Mungu, tunataka tuongozwe na mfalme ambaye tutamchagua kupitia chama cha siasa. Samueli alipoona neno hilo kuwa ni baya, kwamba watu hawa wanajitakia jambo baya, ile nia na picha ya Mungu haitatokea, watu hawa wataendelea kuishi maisha mabaya. Ndipo alipoenda kumlilia Bwana, lakini Bwana akamwambia, wasikilize hawa watu, kwa sababu hawajaanza leo kuniletea mambo haya ya hovyo, wasikilize tu. Mwisho wa siku, lakini Mungu akamwambia Samueli, wasikilize tu watu hawa katika kila neno, kwa sababu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa nini? Wamejitakia mfalme, wametaka desturi za mataifa mengine. Mwisho wa siku Mungu ilibidi amwambie Samueli kwamba waonye sana watu hawa, aina ya kiongozi wanayemtaka atakuwa na desturi gani. Hapa ndipo utaratibu wa ajira kandamizi ulipotokea, ndipo utaratibu wa kutoa kodi ulipotokea, ndipo utaratibu wa kutozwa ushuru, wa kutozwa makodi yasiyo na sababu ulipoanzia, ulianzia hapa, na ajira kandamizi zilianzia hapa walipojitakia mfalme. Unaweza ukawa umesoma, nasema nasoma, niyo mwalimu, niyo mwanasheria, na ajiriwa, wewe ni mtumwa, ni laana. Mungu hakutaka ufanye kazi dhaifu namna hiyo, hakutaka ufanye kazi uweze kulipwa mshahara, kazi za utumwa.
Sio mapenzi ya Mungu hata kidogo, hata kidogo. Sasa Biblia inasema hivi katika mstari wa 8 na kuendelea, uone jinsi ajira zilipoingia, kutoa kodi kulipoingia, maisha ya mifumo ya kiserikali kama tulionayo inayokuwa radhi kufunga makanisa ilipoingia, ni kwa sababu hao wananchi walikataa kuongozwa na kiongozi mcha Mungu. Waliamua waongozwe na kiongozi mwanasiasa ambaye anaahidi ahadi hewa haji kuzitimiza. Anasema hivi, kwa kadiri ya matendo yao waliowatenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumika miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, lakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akawaambia watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewatawala ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake katika magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa wakuu juu ya maelfu na makamanda juu ya hamsini hamsini, na wengine atawaweka walime mashamba yake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa watengenezaji wa marhamu, wapishi na waokaji. Atatwaa mashamba yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na mizabibu yenu, awape wakuu wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe wenu walio wazuri sana na punda wenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la mifugo yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Lakini hao watu wakakataa kuisikiza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atuongoze na kupigana vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawateulie mfalme. Kisha Samueli akamwambia watu wa Israeli, kila mtu aende nyumbani kwake. Haya niliyokusomea, unaona hapa, atatwaa kwake wakuu juu ya watu elfu elfu. Ndio mifumo ya utawala tulionayo. Kuna mawaziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna watendaji wa kata, tuna viongozi juu ya kila kundi la watu, kwa sababu ya aina ya viongozi tuliotaka tuwaweke mbele yetu. Ndio hao ambao wanatumiza. Sasa hivi kuna mashamba utakuta huwezi kuingia kwa sababu utaambiwa ni shamba la serikali. Lakini haya yote yalitakiwa yawe ya kwetu sote. Kila mmoja agawiwe kwa nafasi yake, afanye kazi yake ya kilimo au ya ufugaji hapo. Mungu alipoiumba ardhi alimuumbia mtu ailime na kuitunza. Hakuumba ajira za kukaa maofisini mnaota vitambi, mnakula kodi za watu. Hakuumba watu wa namna hiyo. Lakini haya ni kwa sababu Watanzania na watu wa ulimwenguni kote wamejitakia aina hiyo ya viongozi. Anasema katika mazao ya mbegu zenu mtatoa ushuru, mtatozwa na fungu la 10, yani mtatozwa kodi. Sehemu ya 10 ya kipato unachokipata utaipeleka kwa mamlaka za serikali, ili mamlaka za serikali ziwape watumishi wake, ziwalipe mishahara watumishi wake. Lakini wanaofaidika sana ni nani? Ni wale wafalme walioko kule juu. Utakuta baadhi ya mataifa wanajiwekeza kwa mali za taifa lenu, wanajiwekeza huko, wanajenga mahoteli, wanajenga majumba, wanajilimbikizia mali, lakini ni mali ambazo zilitakiwa zigawanywe kwa usawa kwa wananchi wote wa taifa husika. Yote haya ni kwa nini mmejitakia aina hii ya viongozi? Ndio maana hawawi na shaka yoyote kupambana na kanisa la Mungu, kufungia kanisa, hawawi na shaka yoyote. Wanafungia makanisa, mnatozwa kodi ambazo ziko kinyume na utaratibu, mnaendelea kutoa maushuru kwenye kila kipato. Vipato vyote ambavyo mlikuwa mnavipata, faida yake mlitakiwa mtoe fungu la 10 kwa Mungu. Mtoe fungu la 10 kwa Mungu, na fungu la 10 mnalitoa kwa Mungu, mnalitoa mahali ambapo mnaabudia. Tena Kula pamoja na watu wote walioko pale, ili asiye nacho na yeye akipate, mwenye kichache na yeye akipate, ajaziwe, mwenye kingi awagawanyishie wengine, ili watu hawa waishi kwa umoja na kwa upendo wa aina moja. Lakini sasa mnatoa kodi, mnapelekea, wanaambia tunajenga barabara, tunajenga miundombinu kwa ajili ya nini? Lakini unakuta mafisadi wanapita humo humo. Yote hii ni kwa sababu ya aina viongozi ambao mmetaka mwaweke wawe viongozi. Kwa taifa la Tanzania, viongozi wa aina hii hatuwataki. Wakristo kabisa kabisa hatuwataki viongozi wa aina hii ambao wanakuwa radhi kufungia hata kanisa la Mungu. Hawa watu wanazidi kuleta mateso na maisha magumu kwa watu. Tunaendelea kuishi maisha ya utumwa ni kwa sababu tumewaweka kwa mikono yetu wenyewe. Mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi. Najua tutachagua viongozi wa aina hii, au ametoka chama chochote. Tutachagua aina hii hii ya viongozi ambao wataendelea kutesa. Lakini kiongozi ambaye alitakiwa aongoze taifa hili ni kiongozi asiyetokana na chama cha siasa. Kiongozi mcha Mungu atakayesikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu moja kwa moja na kuwapa watu wake, ili watu hao waishi kwa amani na kwa usalama siku zote za maisha yao. Lakini tutashindwa kwa sababu ya mifumo ambayo imewekwa toka mwanzo. Nilisema pale mwanzo, kama baba zetu walioletea uhuru nchi wangekuwa timamu, wenye mitazamo sahihi, mitazamo endelevu, wangeweka msingi imara aina gani ya kiongozi ambaye atatakiwa kuongoza taifa la Tanzania. Kiongozi anayetokana na Mungu ni kiongozi ambaye hata watesa watu wa Mungu, atasikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu na taifa litakuwa taifa la amani. Wakati wowote, mwaka wowote, tufikiri haya kwamba tunatakiwa kuwa na kiongozi namna hii. Kama katiba itakuja kufanyia marekebisho, kikiweko kipengele cha mgombea binafsi wa kugombea urais, kutokea hapo Watanzania angalieni sana kumpata kiongozi mcha Mungu atakayesikiliza maelekezo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Ila hawa wanasiasa wanaotokana na CCM, wanaotokana na Chadema wataendelea kuwatesa na kuwaumiza siku zote za maisha yenu, na mtaishi maisha ya utumwa. Ajira mtaita ni kazi, lakini ni utumwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, ama afai katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Yesu Mungu mkuu, mhukumu wa haki, yu aja upesi sana, naye anakuja kumlipa kila mtu sawa na anayotenda. Hii ndio maana ya neno Maranatha.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.